Hivi Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Ehe. Yesu akamwambia, ehe, ehe. Yesu anasema, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu.
Nyinyi mnaabudu msichokijua,
Yesu anatoa maneno moja kwa moja, anawaambia nyinyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho.
sisi tunaabudu tunachokijua. Je, yule Mungu unayemwabudu anaitwa nani? Hebu nione Waislamu mkono juu. Pakula kibarua mkono chini. Hebu nione ndugu zetu wa Kristo wangapi wako jioni ya leo. Ehe, kumbe mko. Nilikuwa sidhani kama mko. Barikiweni sana. Mzee, naomba ukaribia hapa kidogo nikusalimie. Njoo kwa ile kiti pale. Karibia hapo. Karibia tu hapo. Pia huyu mzee wa hii kiti atoke, hiyo kiti apewe kiti na kijana moja.
Kijana ainuke apatie mzee kiti.
Kijana ainuke apatie mzee. Hizi viti tunazichukua kwa sababu ya wazee. Hakuna haja mzee anakuja anasimama sana hapa. Hebu nione tena mikono ya Wakristo. Kumbe mko kwa wingi hivi. Naona barikiweni sana.
Ai, watu wa bodaboda ni Waislamu wale.
Wale watu boda. Watu wa boda wote tunajuaga ni Waislamu. Hakuna mahala watu wa bodaboda ambao sio Waislamu.
Wale ni kina Abdalla na Hassan.
Wote
Ni Abdalla na Hassan wale.
Wote wanakuwa Waislamu. Ukienda Meru Town ni Waislamu, Makutano, kila mahala, hata Nyeri watu wote wa boda wanakuwa Waislamu. Sisi tunajua hivyo. Hata wanapenda Uislamu sana. Wenyewe nikija hapa wakiniona tu Yusuf umekuja, utaweka mawazo, wanafurahi kwa sababu ni Waislamu. Huwa wakasiriki, wanapenda tu sana. Kuna mwenye swali kwanza ama jibu? Wewe tulia, patia mzee hapo kwanza nimsalimie. Mzee, chukua hiyo maiki kidogo. Habari ya jioni.
Mazuri.
Mzuri kabisa. Mzee unaitwa nani? Unaitwa mzee nani?
Naitwa King'ang'a.
King'ang'a. King'ang'a, wewe ni Muislamu?
Ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo. Unashiriki kanisa gani?
Maua. Maua.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Ito wa kanisa
Hiyo kanisa inaitwaje? Unajua kuna Methodist, kuna KAG, CPK, Maranatha, Kafololokia, AIC, inaitwaje hiyo?
Methodist.
Methodist, kanisa ya wazee wa Meru hii. Ehe. Mzee, tumefikia mahala Yesu anasema jina la Mungu alidhihirishia watu wale aliopewa katika dunia. Na wewe naamini wewe ni wa Yesu, si ndio? Yesu alikuambia umuite Mungu nani?
Tumwite Mungu Baba.
Ah? Baba ni sifa.
Tumwite.
Baba sio jina. Baba ni sifa. Hata hapa Kenya tuna baba yetu naitwa Amolo, ni baba. Je, ni Mungu? Baba ni sifa. Tuko pamoja? Ni sifa tu kama Mungu. Jina lake anaitwaje? Maana hata mimi ni baba, niko na mabinti wawili na kijana moja, pia mimi ni baba. So jina la Mungu hasa, wacha sifa, jina hasa la Mungu anaitwaje? Nani Mkristo anajua? Ule malaika, hebu njoo unisalimie. Njoo, njoo, njoo. Kuja unisalimie bana. Alafu unainua mkono kwa nini? Na wewe bado hata salamu hutaki. Mimi unanishangaza. Wewe mwenyewe unainua mkono na hutaki salamu. Nani anajua anaitwa nani? Hebu nione Wakristo wangapi? Mimi sina time ya kuwaste na wazimu. Tuko pamoja? So ukiniona mimi ninakwepa, mimi nina akili zangu. Usinione ninakwepa tu bure. Niko na akili zangu mimi.
Unajua ukishindana, kuna watu ukishindana nao utakuwa na wewe ni kama wao. So na mimi niko intelligent, sitaki kujipotezea muda nikigombana na mtu ambaye hata nifaidi chochote, atanipotezea time. Hebu patia mzee mic. Mzee, kumbe wewe hata hujajua jina la Mungu.
Hey.
Sikiliza Musa anasema nini katika Kutoka 3:13. Kutoka 3:13.
Kutoka 3:13.
13. Ndio.
Kutoka 3:13 inasema hivi, 3:13 Kutoka.
Ndio. Aha. Aha.
Haya.
Umefika? Alafu mbona baridi hapa? Hebu nione tena Waislamu wangapi? Mkono chini. Hebu tena nione Wakristo wangapi? Ai. Mimi nataka yule wa kweli. Kama wajijua Mkristo wa kweli, mkono juu. Hebu nisalimie wewe. Mimi napenda wanaume kama hawa. Habari gani brother? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dan.
Dan, Muislamu?
Hapana.
Mkristo? Unajivunia kuwa Mkristo? Hebu nenda msalimie yule kijana na mzee pale. Huyu anajivunia, tunataka wanaume kama hawa. Hakuna kitu nafanywa kwa mkutano wa Kiislamu. Huu ni mkutano wa amani, mkutano wa urafiki. Huwa tunaweka kwa sababu tunawapenda Wakristo. Kama hatuwapendi tungewaacha tu mwende motoni. But tunawapenda, ndio tunaweka mkutano kama huu, tuelekezane katika njia nzuri. Soma hiyo Kutoka 3:13.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, ndio,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
na wakaniuliza jina lake ni nani,
Na hao wana wa Israeli wakaniuliza jina la huyo Mungu ni nani?
niwaambie ni nani?
Mpe maiki. Mzee, umesikia hata Musa anauliza akienda kwa wana wa Israeli, akawaambia Mungu wa baba zetu ama wa baba zenu amenituma, wakiniuliza jina lake niwaambie nani? Ndio leo mzee, unajua wewe umekaa duniani sana, mimi ni kijana tu, sisemi kwamba nitaishi sana, naweza kuwa hata nitakufa leo usiku ama masaa ingine. Kifo Mungu ndiye anajua wakati wako wa kufa. But wewe mzee umejaliwa, umeenda miaka mingi, umeona mpaka wajukuu, si ndio? So haitakikani uingie kaburini hujajua Mungu. Ni hatari sana. Umepewa miaka mingi duniani na Mungu alafu utoke hujajua Mungu. Ni very, yani ni hatari sana, inasikitisha sana. Hivi huyu Mungu naye muabudu ni upi?
Si Mungu.
Gani sasa? Unaona kama juzi kule Western kulikuwa na Jehova Wanyonyi, alikuwa anaitwa Mungu. So wanaomwabudu wanajua ni Mungu, but ni binadamu. Kuna baniani wanaabudu ng'ombe, wanasema hiyo ng'ombe ni Mungu, but ni ng'ombe. Unaona? So lazima uspecify, utueleze huyu Mungu wako ni yupi, ili tukuelewe, tujue kweli unaabudu Mungu wa kweli.
Mulungu
Mungu ni huyo huyo Mungu.
umbete kachano rompere kiraro.
Uliokuwa ete kilalo.
Arapa kiraro na ndamenya getora we etawa Mulungu.
Yeye anaabudu yule Mungu amempatia hata mahala ya kulala, na ndio huyo anaita Mulungu. Si ndio hiyo? Sasa sikiliza Waislamu, tunamuita Mungu nani? Qur'ani sura ya 17 aya nambari 110. Very simple.
17:110. Bismillahirrahmanirrahim.
17:110 Al-Karim.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sema mpe. Waislamu wanamuita Mungu nani?
Allah.
Allah. Hii ni jina sasa, si sifa. Halina wingi, halina upungufu. Hakuna yeyote duniani Wala mbinguni anaweza kuitwa hili jina. Hili jina ni la kipekee, jina Allah. Haliwezi kuja alas, hawezi kulipunguza, hawezi kuliongeza. Linaonesha Mungu pekee. The only true God anaitwa Allah. Ndio Yesu anasema Eloi, Eloi lama sabakitani. Tuko pamoja? Ndio ule ule Allah. Umenielewa? Umenielewa? Umeelewa Mungu anaitwa Allah ama Elohi? Sawa kabisa. Mzee, si ukuwe Muislamu bana, ufutiwe madhambi yako yote, ukifa uende peponi, upate kanzu yako kama hii moja nyeupe. Wasemaje mzee? Hapana, mimi nataka ukuwe Muislamu uitwe Hassan. Unasema nini?
Ni Mkristo.
Mimi nataka ukuwe Muislamu kama Yesu. Unajua Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu ari Mkristo.
Ali Muislamu.
Ari Mkristo.
Angalia Biblia hapo, 4:16 Luka. Hiyo Biblia hapo.
4:16 Luka.
Mzee anasema Yesu alikuwa Mkristo, ali Mkristo.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki mzee. Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Aliingia katika nyumba
Inaitwaje?
na koki.
Sinagogi. Sinagogi inaitwa synagogue. Alikuwa anaingia sinagogi, si ndio? Sinagogi ni nini? Haujui? Mzee
Ajui
ajui, muoneshe, msomee hapo ajue leo.
sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Eha. Eha. Wacha tumfikishie tu, wama alaina ila albalagul mubin. Juu yetu ni kumfikishia. Akienda kaburini asiseme hakuambiwa Uislamu ndio dini. Akikutana kule na malaika wawili, akiulizwa man rabbuka, akishindwa kujibu asiseme hakufikishiwa, sisi tushafikisha. Kumbe sinagogi ni nini?
Musikiti.
Kumaanisha Yesu anaenda wapi?
Rata musikiti.
Na kama Yesu anaenda msikiti anakuwa nani? Ni wa dini gani?
Muislamu.
Si alikuwa anaenda msikiti? Alikuwa Muislamu. Ndivyo hivyo. Takbir! Mzee ameshtuka anasema he he he, takbir! Ndivyo hivyo, alikuwa anaenda msikiti. Alafu anaomba Mungu aje 26:36 Mathayo. Alafu twende kwa huyo tumuoneshe huyu vile Yesu anaomba Mungu.
Mathayo 26:36.
Wacha nitengeneze mswala wa dharura hapa.
Usisahau kibla.
Kibla ni wewe.
Kuhani tengeza, alafu nikumute hiyo gogi.
Shindwe. Twende sasa. Ati kibla.
36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akĩra arutwo ake, ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero
Mzee, Yesu athiĩ kũhoya. Yesu anaenda kuomba. Akachukua Petro, akioya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio. Akachukua Petro Na wale wana wawili wa Zebedayo.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Inazidi kusema, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo, ikarai haha mwĩhũge hamwe nani.
Akaendelea mbele kidogo,
Mzee, angalia hapa sasa. Akaendelea mbele kidogo,
rora mwalimu,
rora haha, agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
rora mũthee, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akaomba akisema,
akĩhoya akiuga, Baba, kũngĩhotekana gĩkombe gĩkĩ kĩnjeherere.
Baba yangu.
Jesu agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya. He fell on his face down and prayed. Patia mzee. Mzee, Yesu anaomba uso wake ukiwa wapi?
Hey, chini
Kina nani wanaomba hivyo?
ni Waislamu,
Ina maana Yesu ni nani?
ni Muislamu
Wana wewe kama unapenda Yesu mzee, itakubidi uwe nani?
ambaye Mkristo.
Ah, mzee, hakuna kuwa Mkristo ufuate Yesu ukuwe Muislamu. Hebu patia ule kijana pande hiyo. Habari gani brother?
Suri.
Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Dan.
Unaitwa Dan.
Eh.
Dan Muislamu?
Hapana.
Hapo kwanza unakataa na nguvu. Hapana. Wewe dini gani?
Mimi. Tuongee tu mada ya dini tutazungumzia.
Mantiki ya dini, kwani hauna dini? Ama unaendaga ile ya kurudi kinyume nyume namna hii?
Ikiingia ya dini tu tunaongea, hamna shida.
Wewe unashiriki gani?
Mimi nitakwambia ikiingia ya dini, tukichambua dini, nitakwambia mimi ni wa kanisa gani.
Okay. Mimi hata sihitaji uniambie, nishajua.
Sawa.
Unalo swali? Unajua ukijua mtu anaficha hivyo unajua ni wa kanisa gani.
Sawa, hamna shida.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuzungumzia juu ya swali ambayo umeuliza mzee. Umemuuliza ya Mungu anaitwa nani? Na ukasema tuko na hata wewe unaweza itwa baba.
Asili naweza already mimi ni baba naitwa hivyo.
Pia mimi ni baba.
Wewe unaniona mimi kama kijana? Mimi ni mzee wa kazi, kazi nimefanya, wewe usishindwe.
Sawa. Pia mimi ni baba kwangu. Sasa swali ni je, ambalo nitajiuliza alafu nikurudishie. Biblia inatambua baba wa mbinguni na inatambua baba wa duniani. Waebrania 12 aya yake ya 9.
Haya, umekuja na yako sasa ya baba.
Waibrania
Na ukisema baba wa duniani usisahau baba yetu wa Uhuru Park.
12:9. Waibrania 12:9 inasema 12:9.
Ndio. Biblia mpya hiyo inakutatiza sana.
Itakuwa sawa, itazoea tu.
Itazoea kufunguka.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.
Ndio.
Basi si afadhali sana kujiita chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Kwa hivyo tuko na baba wa roho zetu na baba, maana yake baba aliyeturudi ni baba aliyetuzaa. Maana yake baba wa roho ni baba wa mbinguni. Yohana 17:11.
Subiri, subiri, unaenda tu sana. Sababu ya kutoa hii maandiko nini? Hii hatujakataa.
Nataka ujue baba wa mbinguni anaitwa baba.
Subiri, sisi baba ni sifa.
Baba wa mbinguni anaitwa baba.
Hata mimi baba wa duniani naitwa baba. Sikiliza.
Hebu tuulize Yesu.
Subiri. Yesu anasema hivi, hebu msomee hiyo kwanza 17:11 hiyo anasema.
17:11 Yohana.
Yaani wewe unakuja kutuambia Mungu jina lake ni baba. Basi ingekuwa Mungu ni wengi sana. Basi mimi nina jina sawa sawa na la Mungu wako, maana hata mimi ni baba. Haya mafadha. Na pia ukienda Katoliki wale wanaongoza kule wote wanaitwa father, mababa. So mababa ni wengi. Na Mungu, jina la Mungu linatakana liwe unique.
Halina wengine. Teremka chini.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Ndio. Mpe mic.
Kumbe Baba wa mbinguni ndiye anaitwa Baba Mtakatifu. Yesu anamtambua kama Baba Mtakatifu.
Wewe na Pope Francis anaitwa Baba So Baba Mtakatifu ni jina linaweza kuwa na kiumbe chochote.
Anajiita jina la Mungu Mtakatifu.
Mimi nataka jina la Mungu ambalo halina mtu mwingine, the unique name of God. Kama hiyo 17:5 isomwe.
Unajua kwa nini?
Wacha nisomewe 17:5. Umesoma zako.
Sawa.
Yohana 17:5.
Yohana 17:5.
Ndio.
Alafu hapa kuna mababa wengi nitamuonesha saa hii. Hapa kwa Biblia wapo wengi sana.
Utampa.
Aya 17:5 inasema hivi: na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
Ndio. Na Baba ulitukuze.
kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako.
Ndio.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Jina lako mpe. Yesu anasema kumwambia Mungu akimuita Baba, na Baba ni sifa sawasawa na Mungu ni sifa. Anamwambia jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Hilo jina ambalo walidhihirisha ni lipi?
Jambo la kwanza, gundua ukisoma kitabu cha Mathayo 17:30 ukielekea pale 33 inasema Wayahudi wakachukua mawe ili wampige nani? Yesu.
Yesu.
Akawauliza kwa ajili ya kazi njema niliyokuonyesha. Wakamwambia hapana, kwa sababu wewe mwenyewe wajifanya Mungu.
Ndio.
Kwani Yesu alifanyaje? Alijiita Baba. Ndio maana wanamwambia wewe mwenyewe wajifanya Mungu.
Kumbe hata Yesu ni nani?
Ni Baba.
Na Mungu ni nani?
Ni Baba.
Na mimi ni nani?
Baba kwako.
Na wewe ni nani?
Mimi Baba kwangu.
Jina la Mungu ambalo halina watu wengine ni lipi?
Na ugundue Mungu anayo majina mengi.
Maana Baba ni sifa. Mimi nasema jina unique. Kama mpe huyo mic. 14:9 Zakaria. Sikiliza sasa tukuweke sawa. Kumbe hata Yesu ni Baba.
14:9 Zekaria.
Alafu sasa Yesu ni baba ya nani? Na alikuwa alitoka akiwa bashara. Alikuwa sidi ya bashara. Ama hujui Yesu alikuwa sidi ya bashara, hakuoa. Sasa baba ya nani? Teremka chini.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Aha. Sikiliza. Naye Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo Mungu atakuwa mmoja na jina lake mpe.
na jina lake moja.
Hiyo jina moja, wachana na hayo yako mengi. Ni lipi?
Anaitwa Baba Mtakatifu.
Mpe maiki, teremka chini.
Katika sinodi hiyo Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 pamoja na mababa wote watakatifu.
Aha. Ndio. Mpe. Kumbe mababa watakatifu ni wako wengi tu.
Fagot.
So ukituambia Mungu ni baba, hatujui sasa kama ni Benedicta, hatujui ni Francis, na hatujui ni baba yupi katika hao watakatifu wengi.
Jambo la kwanza, Baba Mtakatifu yule ambaye aliyoko Vatican anajiita Baba Mtakatifu anakufuru. Unajua kukufuru ni kufanya nini? Kukufuru ni mtu aliye mwanadamu yeye mwenyewe kujifanya Mungu na kujiita jina la Mungu.
Kwa hivyo Wakatoliki wanakosea kumfuata.
Sana. Mtu ambaye anajiita Baba Mtakatifu na unamfuata,
Umesikia hiyo? Kwa hivyo huyu anasema Wakatoliki mkiendelea kumfuata huyo mumepotea.
hafai kujiita Baba Mtakatifu.
Sasa tusubiri sasa. Msomaji, African Bible, niangalie hiyo tafsiri ya neno chini ya neno Uislamu. Sikiliza sasa, jina la Mungu linakuja sasa.
Uislamu, Biblia inasema Uislamu neno la Kiarabu
Uislamu. Uislamu neno la Kiarabu
linalomaanisha kujisalimisha
linalomaanisha to submit, kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
kwa mapenzi ya Mungu. Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya kidini ya Waislamu
inayojumuisha imani katika Allah.
inayojumuisha hiyo ni Biblia, inajumuisha imani katika Allah.
Tazama El, yani Elohim,
Tazama neno Elohim.
kwamba ni Mungu pekee.
Mpe. Kumbe Allah ndio bado nani?
Eloi.
Na Yesu alipokuwa msalabani alisema nini?
Eloi, Eloi.
Kumbe alimuita Mungu nani?
Mungu Baba.
Hapo alimuita nani?
Eloi
Na Biblia imetafsiri ikasema Eloi bado ndio jina nani?
la Mungu.
Anaitwa ndio kwa Kiarabu jina gani?
Allah kwa Kiarabu, alafu elewa Mungu ana jina moja.
Jina Mungu ako na moja, sifa ndizo ako na nyingi, majina ya sifa ako na mengi, ako na 99.
Na ujue mimi sikatai Mungu ni Eloi. Lakini nakwambia jina la Mungu lingine ni Baba Mtakatifu. Mungu ni Mungu lakini ako na majina mengi.
Hiyo ni yako sasa. Sasa hiyo ni yako. Tumemaliza, anaitwa Allah ama Elohim. Sasa mimi nakuuliza hivi, una swali la kuwauliza Waislamu?
Ndio.
Uliza.
Umetoa fungu kwa Luka 4:16. Irundiwe.
Haya.
Aya 4:16 inasema hivi:
Ndio. Nafurahia kupata mtu angalau amechangamka. Kulikuwa tumetulia sana. Unajua mimi nashangaa, juzi nilikuta fujo fujo nyingi tu hapa. But sasa hivi kumetulia maua. Waislamu unatawala hapa. Takbir. Ndivyo hivyo. Ukweli ukifika uongo utoweka. Wakujaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Teremka chini.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Aha. Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi, yani msikiti, kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie maiki tusikie na yapi ya kusema.
Swali la kwanza, ilikuwa siku ya Sabato, akaingia katika msikiti.
Ndio.
Swali ni je, kwani siku ya leo amuingii katika msikiti siku ya Sabato?
Sisi tunaingiaga hata siku ya Sabato msikitini. Unajua kuna kitu moja hujajua. Mpe huyo maiki 18:1 Mathayo.
18:1 Mathayo.
Anauliza kwani hata sasa muingiagi msikitini siku ya Sabato? Tunaingia. Waislamu kuna siku katika siku ambayo huendi msikitini. Monday tunaenda msikiti, Tuesday tunaenda, Wednesday tunaenda, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, zote tunaenda msikiti. Sisi hakuna siku ambayo hatuendi. Kwa hivyo hata siku ya Sabato tunaenda wapi? Tunaenda msikiti, tunaenda kila siku. Teremka chini.
Mathayo 18:1 inasema hivi.
Ndio. Mathayo 18:1. Malaika wana digrii.
Luka
Mungu wetu hana digrii. Mungu ni profesa wa maprofesa. Utasemaje hana digrii? Yake ni profesa wa maprofesa. Wewe unataka wewe ukae tu bila digrii hivi alafu utuongoze? Lazima uwe msomi upate digrii. Digrii. Teremka chini.
akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ndio. Imewapasa mpe. So sisi tunaenda msikitini siku zote kumwomba Mungu.
Sawa. Turudi kwa ile Luka 14 4:16.
Tunarudi.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Nilikwambia nilijua dini yako, kanisa yako hata kabla useme. Kwa sababu Wasabato wanajua kwamba wamepotea, huwa wanaficha, hawataki kusema sisi ni Wasabato, kwa sababu anajua akisema hivyo anajulikana huyu ni yule amepotea, anajificha, haificha hivi. Akija Mkatoliki hapo anasema mimi naenda Catholic, hafichi, maana yeye anajivunia pale yuko, lakini Msabato yuko mguu mmoja huku mwingine yuko huku nje. Teremka chini.
Hata mzee anasema aseme kanisa yake. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ndio. Aha.
Unajua vitu za wiziwizi ndio jificha ficha.
Kwani unatafutwa? Kwani kanisa yenu inafanya ukora?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Aha. Mpe.
Akasimama
Huyu.
Unajua kule anakimbia. Teremka chini.
Ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo,
Hapa utoshi, anatafuta pale wakamtoa nje.
akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
Ili ndio. Ndio. In the name of Jesus lazima waone. Teremka chini.
kuacha huru waliotesetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio. Ndio. Bado imetosha.
Ngoja, ngoja, naenda na wewe pole pole. Alafu na ujue sisi ni kama barua, si lazima nikuambie tu utasoma. Sababu sisi ni barua ambayo inasomeka.
Oh, nyinyi ama wewe?
Mimi pia Wasabato, ndio maana unasema hawasemi dini yao.
Kwa hivyo Wasabato tukiwaona tunajua ni barua.
Utajua tu huyo
Haja kuma mmoja ile barua.
ni Sabato, sababu unajua sisi Yesu alisema tutembee katika nuru.
Utakuwa nakuta barua.
Kwa hivyo tukitembea unaona
Unajua kuna vitu zingine unazungumza nikikuitisha ushahidi ndugu yangu utatoa jasho.
hiyo ni baadaye, tuendelee na hii tulikuwa nayo.
Hiyo
Na ujue kesho tunaendelea na ubeti ama tunafanya debate kama utataka.
Ndio. Mnafanya debate na nani?
Na wewe kama utataka.
Mimi sifanyi debate, mimi ni mwalimu hapa, nikusimamishe hapa utuhubirie Waislamu tuambie nini?
Si ni ubiri.
Hao Waislamu wote wanajua haki. So wewe kuja hapo utuulize tukusaidie tukujibu.
Pia mimi naweza kukusaidia.
Na nini? Labda unisaidie mambo haya ya dunia lakini kimaandiko huwezi.
Hata wewe kimaandiko huwezi.
Galatia.
Hayo mengine tutaongea baadaye, tuendelee na hii tulikuwa tunaendelea naye. Swali sasa. Yesu alisimama katika sinagogi.
Msikiti yani.
Sawa. Akatoa chuo cha Nabii Isaya.
Ndio.
Akakisoma. Swali ni je, katika msikiti ile siku mnaenda msikiti, sababu ilikuwa siku ya Sabato. Hiyo siku ya Sabato mnaenda katika msikiti, mnasoma chuo cha Nabii Isaya katika msikiti.
Haya, chukua maiki msomaji.
Ondokeni gari ipite. Ati.
Kitu ya muhimu inatakana ujue hivi. Kwanza,
Haya mwalimu.
wakati ule ilikuwa chuo cha Isaya ndicho kiko. Ilikuwa ndio kitabu inatumika wakati huo. Saa hii kitabu kinachotumika ni cha Qur'ani. Kwa sababu hizo vitabu vilivyotangulia walitia mikono wakaharibu. But sio kusema kwamba msikitini hatuamini Nabii Isaya, tunaamini ni mtume wa Mungu. Ukisoma hata saa hii Muislamu ukiwa na simu ukigugo kitabu kinaitwa Kasasul Anbiya, kwa kizungu inaitwa The Story of the Prophets. Ndani yake kuna Nabii Isaya yuko ndani ya hicho kitabu, niko nacho kwa simu hapa. So tunamwamini ni mtume, tunajua habari zake huyu Isaya, tuko na habari zake. Swali mimi nauliza, sisi msikitini tunasoma Qur'ani, na ndani ya Qur'ani na kuna vitabu vya hadithi kama hicho Kasasul Anbiya kiko na habari za Isaya, huwa tunasoma. Swali mimi nauliza wewe, kanisani mnaenda kufanya nini na Yesu hakwenda? Mpe.
Qurani 10:94.
Haya, hiyo ndio inasema kile mnaenda kufanya kanisani.
Unajua wewe umesema mbeleni Biblia ndio kilikuwa kitabu ambacho kinasomwa.
Wewe ukisemaga uniambie wewe unaenda kanisani kufanya nini na Yesu hakwenda kanisani?
Hebu ifungu kwanza isomwe.
Ikimaliza kusomwa wewe na wasabato wako wenzako nyote muniambie mnaenda kufanya nini kanisani na Yesu hakwenda. Ama nikufanyie wepesi, unipe andiko moja Yesu aliingia kanisani ama akaenda dirishani hivi akachungulia hivi ndani ya kanisa akatoka.
Unajua
Ukinipa hiyo unanibatiza hapa.
wewe kuna jambo umesema, unasema eti mnasoma vitabu vya hadithi. Waraka wa Petero 1 wa kwanza 1:16.
We halo, wacha mbio nyingi.
Si ndio?
Nimesema hivi, tumeona Yesu siku ya Sabato anaenda wapi?
Sinagogi
Ambayo sinagogi ni nini?
ni msikiti.
Sasa na wewe siku ya Sabato unaenda wapi?
Kuna mahali nataka kutafuta uone Yesu hakuenda katika msikiti.
Wewe subiri kwanza. Wewe siku ya Sabato wewe unaenda wapi?
Wewe nisikize. Wewe kuna mahali nakutafuta uone Yesu hakuenda katika sinagogi vile unasema.
Alienda wapi?
Ndivyo maana nakuuliza.
Subiri.
Ndivyo maana nakuuliza.
Wewe wacha ujaja.
Si ujanja.
Nakuuliza hivi, Yesu hakwenda msikiti, alienda wapi?
Hakuenda katika msikiti.
Alienda wapi?
Ndivyo maana nakutafuta na kuuliza.
Si unitafute. Hapa tutafutani.
Mimi sirudishi swali vile unataka.
Mimi sikiliza. Wewe unasema Yesu hakwenda kwa msikiti. Sisi tumesoma andiko linasema kwanza bila kuficha.
Nikwambie kwa nini nasema Yesu hakuenda kwa msikiti?
Usiniambie kwa nini, uniambie alienda wapi. Kwa nini? Hiyo ni statement yako, peleka kotini, police station. Hapa niambie kama hakwenda msikitini alienda wapi?
Ndivyo maana nataka kukuambia alienda wapi.
Haya, niambie.
Jambo la kwanza katika msikiti hawachomi sio za Nabii Isaya. Kwa hivyo tukitafuta mahali chuo za Nabii Isaya kinasomwa kila siku, ndivyo tutapata Yesu ako huko. Ni wapi? Twende kwa kitabu Matendo ya Mitume 14:13.
Akitoa andiko Yesu hakwenda kwa msikiti, mimi nabatizwa hapa. Na wewe unaenda kanisani, ukitoa andiko moja, Yesu hata asiingie, akaona kanisa lile, akachungulia hivi, ama akasoma pale, akapita kama vile unaonaga hapa Galibatula store. Yaani hata usiende ukanunue, akipita tu Yesu akaona SDA Church of Kenya ama of Israel, akapita. Ukitoa hiyo moja tu, mimi hapa nabatizwa. Haya, msomee hiyo andiko.
14:13 Matendo ya Mitume 13:15, 13:13, 14:13,
Ate Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe mendete.
13:15.
Aha.
Kisha baada ya kusomwa Taurati na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi ya 13.
Aha. Ndio. Hey.
Okay, ya 15 nzuri.
Takbir! Ati umesoma ngapi hiyo?
13:15 amesema nisisome hapo niende juu.
Kweli samaki anajikaanga na mafuta yake.
Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge katika Pamfilia.
Ndio. Aha. Huyo ni Paulo sasa. Ehe.
Yohana akawacha wakirejea Yerusalemu, lakini wao wakatoka Perge wakapiga kati ya nchi wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato
Aha. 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 Ndio. Aha. Ndio. Mpe maiki.
Endelea.
wakaketi.
Ndio.
Kisha baada ya kusoma Taurati na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa lisemeni.
Ndio. Aha. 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 Mpe.
Hapa mambo ni mawili.
Ndio.
Kuna Torati na chuo cha manabii. Swali, katika msikiti Torati unaisoma.
Sisi.
Jambo la pili, mnasoma chuo cha nabii.
Ehe. Mpe. Huyu hana jibu, ameleta swali.
Huyu ni Janje.
But ameleta swali nzuri tu. Anauliza, katika msikiti nyinyi mnasoma Taurati? Bwana brother, hiyo Qur'ani imebeba Taurati mingi kuliko kitabu kingine chochote. Qur'ani ni mkusanyiko wa vitabu, umebeba Taurati ndani. Sikiliza Qur'ani kwanza inasema nini? 743.
743,
Soma 142.
742. Na tulimwahidi Musa siku 30 afanye ibada moja kwa moja,
Sikiliza, Musa aliahidiwa na Mungu siku 30 afanye ibada moja kwa moja, kisha
kisha tumpe Taurati,
Mungu ampe Taurati.
na tukazitimiza kwa 10, ikatimia miadi ya Mola wake ya kwenda kumpa hiyo Taurati siku 40.
Aha. Ndio. Aha. Mpe maiki kwanza. Qur'ani inasema Musa Alifanya ibada siku ngapi?
40.
Baada ya kumaliza ibada siku 40, Musa akapewa kitabu kinaitwaje?
Torati.
Mpe huyo maiki. 9:9 Kumbukumbu la Taurati. Sikiliza vitu sasa.
9:9 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi, 9:9
Ndio. Aha. Ndio.
Kumbukumbu la Taurati.
Aha.
Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Aha. Na hapo Musa alipokwea mlimani kwenda kuzipokea bao za mawe,
nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi,
nazo ni bao za agano ambazo Mungu alifanya nanyi.
ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
Nikakaa pale mlimani siku 40 usiku na mchana.
sikula chakula wala kunywa maji.
Aha. Ndio.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa.
Aha. Aha. Mpe. Biblia inasema Musa alikaa mlimani siku ngapi?
40.
Alipokamilisha siku 40 akapewa nini?
Torati.
Na subiri kidogo.
Akapewa mbao mbili za mawe.
Ambazo hizo bao mbili za mawe si ndio Taurati ya Mungu?
Ndio siko ndani.
Si ndio hiyo? Na Qur'ani imesema hivyo hivyo. Musa alikaa siku ngapi?
40.
Akapewa nini?
Torati, mbao mbili za mawe.
Kumbe ndani ya Uislamu na ndani ya msikiti tunasoma Taurati ya nani?
Ya Musa umekuja sasa.
Mpe huyo maiki sasa. Takbir! Ameelewa hiyo ya kwanza. Anauliza ya pili inaingia vizuri. Anauliza kwamba nyinyi mnasoma chuo cha manabii. Kwanza, kwa sababu manabii ni wengi, wacha tu tufanye cut out, tuweke simple and clear. 236 Qur'ani.
236.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
236. Semeni nyinyi Waislamu,
Aha. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara, yani Wakristo,
tuwaambie Mayahudi, tuwaambie Mayahudi na Wakristo, tuwaambie nini?
waambieni
Kwanza sisi Waislamu,
tunamwamini Mwenyezi Mungu
ya mwanzo kabisa tunamwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa
Na hii Qur'ani tuliyoiteremshiwa na Allah tunaiamini. Ehe.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim
Tunaamini kile Ibrahimu aliteremshiwa na Mungu. Tunaamini Ibrahimu ni nabii. Teremka chini.
na Ismail
Tunamwamini Ishmaeli mwanawe Ibrahimu. Teremka chini.
na Ishaqa
Na Isaka mwanawe Ibrahimu, wote walikuwa manabii, tunawaamini. Teremka chini.
na Yakubu na kizazi chake Yakubu
Na Yakubu ambaye aliitwa Israeli tunamwamini pamoja na watoto wake. Teremka chini.
na waliopewa Musa
Na tunamwamini Musa pamoja na Taurati.
na Isa
Na Isa ambaye ni Yesu pamoja na Injili tunamwamini.
na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Sikiliza Muhammad Dan, pia yaliyopewa manabii wengine kina Isaya, kina Jeremaya, kina Elias, wote tunaamini na kile ambacho waliteremshiwa na Mungu. Teremka chini.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao,
Sisi hatutofautishi baina yoyote katika manabii.
wote tunawaamini
Manabii wote tunawaamini, na sisi Waislamu
na sisi tumenyenyekea kwake.
tumetii amri ya Allah mpe. So tunaamini ya Musa, ya Daudi, ya Yesu, ya Isaya, ya Jeremaya, yote tunaamini, hatutofautishi.
Kama mnaamini Quran 36:2.
Alafu usikwepe, unaenda sana. Subiri msomaji. Kabla ya kusoma Qur'ani, mimi nimekuwa gentleman na nimekuwa mtu mzuri tu. Mimi akiniuliza maswali yangu na hakikisha kwanza nimejibu. Akiuliza maswali na mjibu ili narudi kwake. Mimi Abdi nimemuuliza huyu brother maswali mawili. Badala anijibu, ananichokora kichwa, anapita kwingine, anaweka swali lingine. Kila nikiuliza anakwenda nyuma, anaijika swali nyingine. Inabaki mimi kazi yangu kujibu tu, yeye kuuliza hataki kunijibu. Wewe ulikataa, ulisema Yesu hakwenda msikitini. Hapa stoki kiatu inaitwa dosi shindano. Huyo Marata amekuja, inaitwa shindano.
Mimi nataka hivi, kabla ya kusoma, wewe ulikanusha Yesu hakwenda msikitini, wewe unaenda kanisani. Nataka andiko moja, Yesu alienda kanisani kama wewe. Mpe maiki. Una kutoroka, unatoroka nini?
Si kutoroka.
Wapi andiko moja Yesu alienda kanisani kama wewe?
Jambo la kwanza nilikuwa nataka ujue unafaa kurudi kusoma hii. Ukisoma tupe.
Imetengenezwa.
Irudie.
Umesikia huyo?
Na hapa kwa hii Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri,
Ndio.
Kumbe imetengenezwa.
Haya, Ustadh Juma anaona Qurani imetengenezwa na mimi nilikuwa nimesema imeteremshwa. Unajua matatizo yako hapo. Salimia Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Wallahi sijui nisemeje. Saa 7 kamili naondoka Nairobi. Nimekimbiza gari wallahi, lakini Allah amenijalia nimefika. Alhamdulillah. Lengo na shabaha ni kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu, kabla ya lolote, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi iliyoteremshwa Qur'an. Angalia ndugu yangu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hebu nimuone kidogo, nani huyu ameinama hapo? Hebu kidogo ndugu akae kando hapo. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Majina kamili?
Dan.
Maliza jina lako.
Naitwa Duncan Kome.
Duncan Kome. Hakuna mtu anaitwa Dani ulimwenguni. Dan ni gari kutoka Japan, lakini Duncan ni jina la mtu kama wewe.
Sawa.
Sasa mwalimu amekuelimisha kwamba Qur'ani ni uteremsho utokao kwa Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kwamba iliteremshwa hivyo ilivyo kwenye kitabu akapewa Muhammad shika. Hapana. Kutoka kwa Mungu mpaka pale Lauhul Mahfudh, uwingu ule ambao zilikuwa zinateremka aya moja moja kwa mujibu ya matokeo. Zilipoteremka kwa Muhammad, walioandika pale kwenye mswahafu sasa wakatengeneza hiyo Qur'ani na tafsiri vizuri, ili Duncan akikaa pale asome aelewe. Umeelewa?
Sawa.
Takbir. Swali lingine?
Korani 10:94.
Oh, time eh? Haya, narudisha kipaza sauti kwa Mwalimu Yusuf.
Umerudisha vizuri.
Nashukuru kaka, umempa ya kutosha. Umesikia jibu limeenda shule.
Ngoja kidogo. Iko kwa jiko bado haijaiva. Korani 10:94.
Ushindwe.
si watu
1094 ni mimi. Yani huyo anataka, yani huyo asikii raha mimi nikiwa kwanza sijihifadhilishi kidogo. 1094 inaniinua daraja hapo. Yani anataka saa hii nitukuzwe. Unajua nikitukuzwa sio makosa. Allah anasema walilahi iza walilrasulihi walilmu'minin. Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Kwa hivyo ni haki hata akinitukuza wacha nitukuzwe pale. Teremka chini.
na kama unayoshaka juu ya haya
Na kama unayo shaka juu ya haya, kama uko na shaka na hii Qur'ani tuliyokuteremshia, basi
tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, wale
Mayahudi, kama nilivyokuwa wale.
walio silimu,
Yani ukiwa na shaka na hii Qur'ani, waulize wale Wakristo wamesilimu kama mimi Yusufu.
si huyu
Sio wewe ulizwi, wewe bado gharama utaulizwa nini?
huyu hapana, ama huyu hapana, katika jina langu.
Ashindwe. Ukitaka ukiwa na shaka na Qur'ani, uliza kina Yusuf ambao wao ni walikuwa Wakristo Wakafanya nini?
Wakasilimu.
Wakasilimu. Usimuulize huyo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma taqabbal siyamana.
Amin.
Allahumma taqabbal siyamana.
Amin.
Allahumma taqabbal salatana.
Amin.
Rabbana la tuahidna in nasina aw akhtana.
Amin.
Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bihi.
Amin.
Wa'fu anna.
Amin.
Waghfir lana.
Amin.
Warhamna.
Amin.
Anta maulana.
Amin.
Fanusruna ala alqaumil kafirin.
Amin.
Fanusruna ala alqaumi dhalimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Zile viti zilikuwa hapa, vijana tukusanye pamoja, tuzihesabu, tuhakikishe.